Waona, na ndio vile ule bwana alisema, aliposema vile walitukatia umeme wa wale, kura ilikatika kabisa. Tangia niko hapa siaonaka kura inakatika, kura inakatika kabisa. Labda inaweza katika kama ni tatizo ya mnyumba ile yenye mtu anaishi, lakini inakatika wa tunaanza angalia angalia, igiza inaingia juu, ilikuwa magharibi, kisha kidogo kura ikarudi. Tunaishi siku za mwisho. Hao hao nao wako mkanisa na wanabana kabisa na hawapendi kuacha mambo yao, lakini Yesu atakuja na atahukumu kila mtu kufuatana na matendo yake, atahukumu kila mtu kufuatana na Injili. Yesu atakuja kabisa, wala hakawie. Tunaishi siku ambazo ni za mwisho mwisho wa dunia, tujiandae kabisa. Yale ambayo tunayaona katika Yerusalemu, mambo ambayo inatendeka huko, vita ambavyo vinaendea kwa mwezi wa 11 hii, hatujue vitaishia wapi, na hata kama vitanyamaza hatujue vitakuwa namna gani, au kama vitaendelea hatujue vitakuwa namna gani. Mambo imeendelea kuchafuka katika dunia, sio hapo tu. Tukisikia habari huku na huku, hakuna nchi yenyewe unaweza kusema hii ndio ina paradiso, ndio ina amani. Nchi zote zina shida siku hizi, na neno la Mungu likasema hivi, zile siku hazingefupishwa hakuna mwenye angeokoka, ile zitafupishwa kwa sababu ya ziki ambayo itaingia duniani. Ziki imeandaliwa na sasa bwana harusi anataka achukue kanisa ili wasionje ile ziki, wasiingie katika ile ziki, kwa sababu ya wateule, yani siku zitafupishwa. Kwa haya ambayo tunayaona leo, ikiwa magonjwa, ikiwa mambo mengine, ile korona kwanza ilikuwa ilisumbua watu, watu kufunga mapua, unajisikia kabisa kama inakuwa vingine vingine, lakini ile yote ni mwanzo wa ziki. Ziki bado haijachomoka, na kwa hivyo kanisa lingali, kanisa itakapoondoka wenyewe tabakia, itakuwa shida. Wewe na mimi ujikaze, tusichezee neema, tusiwe kama hawa wakwewe Lutu ambao walikuwa wanaambiwa, wanakuwa wanacheza, wanakuwa wanamwona kama anacheza. Na leo wahubiri wanapohubiri, watu wengi, Wakristo wengi wanaona kama wanacheza, wanaona ile mambo haitakuwaka, na wengine hawaamini hata kama mtu akifa kuna uzima ambayo inaendelea kule mbele. Kama alitumikia Mungu kuna uzima wa milele. Ikiwa hakumtumikia Mungu kuna uzima, ataishi katika matatizo miaka yote, milele yote katika shida, hakuna furaha, itakuwa kilio na kusaga meno. Lakini wale ambao walitumikia Mungu itakuwa milele ya furaha. Wewe na mimi ujikaze, wewe peke na mimi peke, tujichagulie, tujikaze kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yesu alisema tangu Yohana Mbatizaji mpaka hivi ufalme wa Mungu imepatikana kwenye nguvu, na wenye nguvu ndio utauteka. Haiko nguvu ya kimwili, lakini nguvu ya kiroho. Wale ambao wanachukua misalaba yao na kumfuata Yesu ndio watarithi ufalme wa mbinguni. Wewe na mimi tujikaze. Haya ambayo tunayaona, shida ambayo tunayaona, majaribu ambayo tunayaona, isikurudishe nyuma, lakini usimame kama shujaa. Yesu yuko mlangoni, na Ibilisi anazidisha majaribu ili watu waweze kushindwa. Tunaenda kuomba. Wewe na mimi umesikia ujumbe, na sasa tunataka kuomba ili tusichezee neema. Wewe na mimi tusichezee neema, na ule ambaye anala kutubu, ile ambaye anasikia limemsonga kabisa, mahali alipo atakuwa anaongea akitubu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa ambao wanasikia hapa na kwa mbali, uende kuwakusa hata yale yote ambayo wameyasikia hapa yapate nafasi katika maisha yao, na wale ambao wanataka kutubu, Bwana wawezeshe kutubu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unawasikia na wasamehe. Asante Bwana, ili tusichezee neema. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana shida mbalimbali za magonjwa na matatizo na mahitaji mbalimbali, wote tunawaombea Bwana uwawezeshe kuwa katika hali ya ushindi. Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina.
Amen. Amen, amen.
Tunaomba Baba Bushaki aombe kwa kutawanyika.
Oh Baba, nasema asante tena Baba, kwa kuwa wewe ni mwema. Nasema asante kwa kuwa umetukubalia na umetushindia. Oh, kazi yako hii tunafikisha kumwisho.
Tunasema asante Baba, endelee kuwa pamoja nasi na kwenye tunaenda popote, tuone mkono wako, tuendelee kuona mkono wako Baba, ili tuwezeshwe kuwa washindi. Jili ya nini? Shida kwa siku ya leo, kuna shida nyingi. Tukitoka hapa shetani anatushambulia. Baba, tunakuomba ulinzi wako, tunakuomba kila mtu mmoja hapa apatane na kinga zako katika jina lako Bwana Yesu. Tunaomba ukinga wa kutukingia kila mahali popote tutapita ama tutafika, kwa kuwa siku hizi ni siku mbaya, ni siku za mwisho. Naombea wakina mama, naombea mtumishi wako, naombea na wengine watumishi wote walio hapa chini ya jua, wote wanakutumikia, nao pia watendee miujiza, na sisi sote kwa ujumla tuone mkono wako katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote.
Bwana kaka kunywa kama.
Amen.
Amen.